Natumai hujambo na unaendelea vema kabisa ndugu mpenzi mtazamaji wa Hatua TV. Kama kawaida tuko zetu mtaani na leo tumebahatika kukutana na moja kati ya mashabiki wa Harmonize ambao wamewahi kushuhudia show kadhaa za Harmonize, na huyu ni mwenyeji wa mkoa wa Mtwara ambako ndiko asili ya Harmonize. Alishuka mpaka kule kushuhudia show zake, imekuwaje na kwa nini anavutiwa na Harmonize, tutapiga naye story. Usisahau kusubscribe na kutana na notification bana. Hatua TV tuko nawe sambamba popote pale ulipo. Kaka, mambo vipi?
Popo, waniambie bro.
Fresh, kwema?
Safi kabisa.
Naona mapema bwana ofisini, harakati zinaendaje?
Yeah, naenda vizuri, Mungu anasaidia.
Eti.
Yeah.
Blaza unaitwa nani?
Naitwa Samson. Yeah.
Samson bwana, yeye ni mwenyeji wapi?
Mi mwenyeji wa Mtwara, wilaya ya Masasi, sehemu moja inaitwa Mkajamila pale, ni town tu, downtown road pale pale.
Au sio?
Yeah.
Na kauli moja mjini hapa kwamba saizi wa Makonde nini wazee wa Mtwara ndo mnakimbiza mji, kuna ukweli?
Yeah, kweli ni kweli kabisa, hakuna sio jua, wote nadhani mnajua kwamba sisi ndo mwenye mji wetu, huu ndo mji wa kwetu sasa hivi. Kila kona wanatufahamu.
Au sio?
Yeah.
Blaza, unajua anasema nabii hakubaliki nyumbani kwao. Vipi wewe kwa nini unamkubali Harmonize kwanza?
Namkubali kwa sababu mwamba anajua na ametoka mbali kimziki. Hakuna sio jua, ameaso sana, ameaso sana kimziki mpaka kufika hivi leo tunamtambua Harmonize ni msanii mzuri. Na juzi tulikuwa kuna show yake pale Masasi, ilikuwa nadhani tarehe 26 ile mwezi uliopita, show ilikuwa kali. Ukiwazia wakazi wa Masasi wote nadhani wanajua show ilikuwa kali, na mimi nilikuwepo mmoja wapo, nilikuwepo kwenye show. Yeah.
Kitu gani cha kipekee ambacho unadhani Harmonize aliwapatia ninyi mashabiki zake siku hiyo hapo Masasi?
Vibe. Kikubwa ni vibe. Vibe ilikuwa kali, tulienjoy, yani kweli tulienjoy life.
Okay.
Yeah.
Na moja kati ya vitu ambavyo inasemekana kwenye ile show jamani, ilikuwa ni sold out, kwamba tickets ziliuzwa mpaka wengine wakakosa tickets. Wewe ilikuwaje? Ulinunua mapema au?
Kwa vile mimi nilinunua mapema, kuna mwanangu yupo pale dereva bodaboda anaitwa Lichi. Bodaboda mkubwa sana Masasi pale. Yeah, nilimwagizia kwa vile mimi nilikuwa niko huku mjini, nilimcheki, nilimtumia na mzigo, akanunua tiketi mbili, akaweka stoko. Nilipofika ikawa mteremko tu, mteremko tu kama kawa, hivyo, ikawa easy tu.
Konde Music Worldwide kuna wasanii wengi, lakini juzi kati hapa kuna usemi ambao Harmonize aliuzungumza kwamba hata support sana kwa sababu ni tayari ni kama wamekuwa. Ilileta kama contradiction, mkanganyiko kidogo, wengi hawakuelewa. Wewe unadhani alikuwa sahihi kuzungumza vile kwamba saizi hata wa promote sana kwa sababu na wao washakuwa wakubwa, watafute mashabiki zao? Unahisi alikuwa sahihi?
Yeah, alikuwa sahihi kwa sababu alikuwa anawa challenge. Ile nilikuwa ni kama challenge. Watajibu nini, watajisikiaje wenyewe? Lazima mtu umpe challenge. Hata sisi ofisini hapa tunapewa challenge nini? Hivyo. Ilikuwa ni moja ya challenge ile. Sio kama anawaacha moja kwa moja, hamna. Ile ilikuwa ni challenge. Yeah.
Na hapa ofisini nyewe mnashughulika na nini?
Hapa sisi tunatengeneza makabati, vishoksi, vitanda. Bei nafuu tu.
Au si?
Tuko Tabata, Tabata Chang'ombe, shule ya African School. Unatupata hapa, mzigo upo wa kutosha.
Naona mwamba ameniwahi bwana kwenye promo, kaamua ajichapie promo mwenyewe. Anyway, turudi kwenye mziki mwanangu. Saizi kumekuwa na hizi teams ambazo zinaendelea. Kabla tujaenda mbali zaidi, nianzie kwanza kwenye hizi team. Unahisi katika mziki wetu zinakuza au zina nyong'onyeza mziki wa Tanzania?
Ya kibongobongo nadhani timu kuna baadhi, kuna sehemu zinanyong'onyesha mziki wa bongo. Tuangalie kwa wenzetu wa Nigeria. Wa Nigeria wanabebana sana. Yaani mziki wao wanabebana sana, yaani wanabebana. Yaani hivyo sio bongo bongo, yaani kibongo bongo da. Mshikaji tuko naye juzi hapa karibuni, yani tuko naye mtaani. Leo akaanza yupo kwenye mamedia nini, kila sehemu yupo, anaanza kutuvimbia, yani hatuelewi. Wewe mwanetu tunakujua, yani hivyo. Ila mziki wetu wa kibongo bongo hapa, support kwa wakubwa, wale wakubwa hawapi support madogo ya chini. Ila madogo wanajua sana. Yeah, wanajua. Kuna dogo mmoja anaitwa Micho, anajua sana na yeye anakuja vizuri, anaitwa Micho, Micho Boy. Anajua sana dogo.
Na yeye mnashinda naye hapa kijiweni au ni mtu wa Masasi pia?
Hamna yeye, tumekutana hapa hapa mjini kwenye Asos. Unajua kwenye Aso mjini ndo kwenye Aso kila kitu. Yeah, tumekutana, tushakuawana sasa hivi anapiga mishe zake za mziki. Anaenda, nadhani watu wengi tunamfahamu tu Micho Boy.
Na inaonekana mwamba kidogo kwenye mziki uko deep sana hivi. Mbali na hizi shughuli za ufundi pia unapenda muziki au imekuwaje?
Yeah, mziki napenda, mpira.
Yeah, vitu vyangu hivyo.
Mpira nakumbuka kuna kipindi niliambiwa bwana umewahi kucheza mpira kabisa.
Yeah, nimecheza.
Wewe unapita mle mle kwa Harmonize, maana naye anaambiwa naye alikuwa ni soka boy mmoja matata.
Alikuwepo mchezaji mzuri tu wa mpira. Yeah, hivyo.
Okay.
Na mimi mpira nimecheza sana. Yeah.
Samani inaweza kawa ni issue binafsi sana, lakini mashabiki wengi wa Harmonize wameishi nalo. Kuna swala la Harmonize kumpatia mamlaka Kajala, kumfanya Kajala kuwa ndo top pale kila kitu. Kibiashara wewe unaionaje hii kama shabiki wa Harmonize?
Ni mkeo. Hiyo ni kama mkeo. Mtu ni mtu wa upande wake wa kushoto. Ana haki. Yeah, ana haki ya kumpa kila kitu.
Lakini anasema kazi na mapenzi si vitu vizuri sana.
Yeah, ni hivyo. Yeah, ni kweli. Ni wenyewe walivyojiwekea. Yeah, ni hivyo.
Kipindi anamtafuta na kumrudisha Kajala bwana, watu walikuwa wanasema mwamba ni boya, analia sana, hutaki kufanya hivyo, unatuaibisha wanaume. Wewe ni mwanaume pia bwana. Situation kama ile ya Harmonize unaweza ukafanya alichokifanya?
Ni mapenzi bro. Yeah, yote ni mapenzi tu.
Wewe ulichukuliaje?
Yeah, ni mapenzi.
Okay.
Ni hivyo tu. Ni mapenzi, mapenzi ya mtu kwa mtu. Wengi mbona wanalia? Ni mapenzi tu.
Ni kolabo gani kali kubwa ambayo unatamani Harmonize aifanye katika kipindi hiki ambacho itakupa furaha sana kama shabiki yake?
Yaani ile Bugayo ile. Angefanya ile collab ingekuwa ni hatari sana. Na nilitamani afanye collab ile.
Na bwana Kizani.
Kizdain yule. Yeah.
Haya, sawa, tumezungumza mengi na ni muhimu zaidi, lakini kuna issue ambayo huwa inasemwa sana kwamba kilichokuwa kinampeleka Harmonize nyumbani mara kwa mara, kinachofanya akafanye shows na kujaza ni mambo ya kauchawi fulani, na ndo maana Masasi ukienda wapi sijui Mtwara maeneo gani huwa anajaza sana. Tuambie wewe Makonde mwenzie, mna hizo tabia kule?
Hapana, nyumbani nyumbani tu. Yeah.
Na kipindi alichinjiwa mbuzi kule, alichinjiwa kondoo.
Si mgeni. Mgeni akija, zee ni mila. Mgeni akija mchinjie. Kama kuna kuku, kuna ng'ombe, kuna mbuzi, mchinjie. Kafika nyumbani mwanetu, mchinjie, ni kawaida tu. Yeah.
Nani unaweza ukahisi anaweza kawa anamkimbiza Harmonize hizi kwa bongo hapa kwamba hapa mwamba asipokuwa makini huyu anaweza akampoteza.
Bado sana bro. Sijaona.
Hata Mondi.
Nakwambia hivi bro, sijaona. Tunajua Konde Boy wapi alipotoka. Njia zote anazijua za mziki. Yeah, sijaona bado. Ninachomwambia Konde Boy aendelee kukaza. Sisi wadau tupo, tunakusupport mziki wako. Tuko pamoja, big up sana. Yeah, hivyo. Aendelee kukaza tu.
Yeah, of course ni moyo wa upendo sana, lakini pia ni kujali mtu kutoka Dar es Salaam mpaka Masasi Mtwara. Ulifuata show peke yake au nawe ulienda kusalimia nyumbani?
Nilifuata show na pia nilienda kusalimia nyumbani.
Kamuunganisha.
Yeah, kwa sababu nyumbani pale pale, na niliposikia show nikasema kuna nini, ngoja niue mzigo niende kwa sababu mwanangu yupo nyumbani. Nikaingia pale. Show zilikuwa ya kibabe nini. Yeah, hivyo.
Kuna wana anaweza kaisi huyu jamaa amempanga bwana, kamuokota tu da, anaweza kawa anachonga. Unaweza kututajia chocho chap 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 za Masasi pale na ukataja wanao kila kona ili wajue kweli huyu jamani wa Masasi. Yaani ukataja pande nyingi za Masasi ambazo mara nyingi labda katika kukua kwenu mlikuwa mnapenda ku hang out, kupiga misele na stuff kama hizo.
Yeah, Masasi ni kubwa. Masasi ni kubwa sana. Mimi nimeishi sana pale Masasi, maeneo ya Silabu. Pita Silabu pale yupo mwana mmoja anaitwa Jeboi. Jeboi pale dereva bodaboda mkubwa. Tukirudi Jida kwa watoto wanangu sana wapo kibao sana wanangu pale kina Ibla, kina Jiboi. Chiga Boy yupo pale Chuma. Wana kibao. Gereji huku juu kuna eneo moja linaitwa Gereji, eneo maarufu sana. Yeah, eneo maarufu sana hiyo bro.
Na Masasi ni vitu gani hasa ambavyo mnajivutia na I mean mnajivunia mkiwa kule? Kwa mfano wanasema ukifika Kyela Mbeya utakutana na mchele fulani amazing. Masasi ni vitu gani ambavyo unaweza tukajivunia zaidi?
Hamna sio jua, korosho. Korosho, hakuna sio jua. Japo uoa upo. Uoa upo mzuri, safi tu kabisa. Tukipiga tunapiga chachuya. Yeah, ni hivyo bro. Ila korosho ndo sana korosho. Yes.
Ndugu mpenzi mtazamaji, huyu ni moja kati ya mashabiki wa Harmonize na ambao pia walibahatika kushuhudia show yake yoyote. Blaza, mara nyingi kuletea Harmonize huyu hapa, una kipi cha kumwambia ama utamwambia nini siku ukikutana na Harmonize moja kwa moja?
Kwanza nitafurahi sana. Nitafurahi. Yeah, kwa sababu ni mtu mkubwa sana.
Na natamani niwe naye karibu, hata nimpe mkono wangu. Namkubali sana jamaa. Nitamwambia aendelee kukaza buti, afike mbali, aachane watoto wadogo, asiwajibu watoto wadogo, achana nayo. Yeye afanye mziki. Yeah, hivyo.
Shukrani sana.
Shukrani na wewe pia. Kazi njema.
Shukrani. Nawe kama ni shabiki wa msanii yeyote yule, basi unaweza ukatupigia namba hapo chini na tunaweza kuendelea kujadili mziki wetu kwa ujumla. Maana hii ni Hatua TV kama ambavyo Mwamba amekueleza hapa, yeye ni mtu wa kutoka Mtwara huko huko kusini. Usisahau subscribe na kutana on notification, maana Hatua TV with you everywhere.